Eh, naelewa. Babe, nini mbaya? Nini mbaya babe? Nini mbaya? Babe. Eh, ai.
Hey Joy.
Oh wow, ni aje?
Poa.
Kwaje?
Niko fiti.
Wala I miss you. Miss you.
Ah, long time bana.
Kai. Manze,
Hai. Ulipotelea wapi?
unadua hapa nini kwanza?
Just relaxing. Na chill tu kukula kula hizi stuff tu.
Na ringo za
Onja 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 sikia.
Brother Alan, karibu kanisani.
Yeah. Asante.
Mnaendeleaje?
Niko salama. Ndio.
Oh, na ndugu yangu hapa.
Anaitwa Jose. Nimemchagua kuwa best man wangu.
Best man wako.
Naam.
Oh, okay. Karibu Joseph kanisani pia.
Nashukuru Pastor kuwa na wewe leo ili tuweze kusindikisha huyu ndugu yetu katika safari yake ya ndoa.
Asante, asante.
Mimi niko tu kwa life kwa hivi. That's my guy. You remember my guy? That's my guy.
Which one? Which one? Which one?
That's my guy. We are planning on our wedding, by the way.
Oh wow. Guy, I'm happy for you.
Nilikuwa nimekupigia jana ukaniambia nije leo na ndo maana nikaja ili tumalizie mambo na mipango ya harusi.
Mipango ya harusi.
Naam.
Ah, hiyo ni mzuri ndugu yangu kuingia kwenye level nyingine ya ndoa ambayo unahitaji neema ya Mungu ili ndio uweze kupenda mke wako zaidi na pia mke wako aweze kuwa mtiifu kwako.
Naam. Naam.
Amina. So kwenye mpango wenyu mmefikisha wapi?
Thank you. Tunataka tuna plan wedding. Ameenda hadi kwa pasi kwa church wameongea. So ni ma preparations hivyo.
Hata huwezi niambia kwenda huko.
Ndio guy, hata nilikuwa nakupiga obvious ungekosa kwa wedding yangu.
Hata place ya wazazi mwezi niita ni nikakule mchele huko.
Lazima, lazima mama, lazima ukue.
Huko niita hiyo time. Ah.
Lazima ukue.
Acha nikupatie neno moja ambayo itakuencourage, ndio?
Naam.
Kwenye kitabu cha Matthew 19 verse 5, Biblia inatuambia kwamba for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife, and the two will become one flesh. Amen.
Amen.
So uko ready kuachana na wazazi wako ndio mkuwe pamoja na mke wako?
Niko tayari Pastor.
Uko tayari? Unampenda?
Nampenda.
Lakini uko ukijua kwa ndoa ukiingia kama una roho ya ndoa, hiyo ndoa itakawia. So wakati mwingine ule wakati utarudi tena, utarudi na mke wako, utaombea pamoja, alafu mambo itakuwa mzuri na kwa Mungu, si ndio?
Naam.
Yeah.
Wedding lazima ukue. Eh? So lazima nimefurahi, totally nimefurahi. Naomba nikuja hapa kujiburudisha. So about job, kutafutia job. Ya kwanza nimalizane na wedding plans. Ni get. Yani I'm getting mad.
Ndio sawa siku ya sherehe, niko sawa siku ya sherehe.
Siwezi kujisahau.
Sawa basi.
Naam.
Mungu awabariki sana and may God fulfill the desires of your heart.
Amin. Amen.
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 God bless you so much. Remember to call me, okay?
Okay.
Asanteni.
Karibu.
So tukule kule hii then tuone tutoke tuchape lapi hivi nikuonyesha place nice state. Lakini si wedding lazima
Ah, lazima ni kama lazima nikuje.
utatokea, si ndio? Hapa downtown ndio nitajua ni aje.
Sawa basi.
Tutaonana.
Poa.
Hiyo kitu imenishangaza. Hapana, haiwezi make. Haiwezi kuwa aje sasa? Haizi. Hapana. Aolewe mbele yangu hapana. Ai. Ah, lazima nenda kufanya ile kitu. Fanya ile kitu. Haiwezekani. Aje sasa? Siwezi amini, haiwezekani. Siwezi kubali.
Usiweke kichwa, rudi kinyuma nyume. Utoe viatu, vua viatu. Keti chini, piga magoti, kichwa chini, kichwa chini, kichwa juu. Haya, anza kuongea shida yako.
Baba, nimekuja hapa na tatizo. Tatizo yangu ni rafiki yangu anataka kuolewa peke yake. Na sasa anaolewa mbele yangu, mbona?
Utaki olewe mbele yako?
Utaki olewe mbele yangu.
Tufanyaje sasa?
Mimi sasa sijui, mimi nisaidie vile ambavyo nisaidia. Hata siolewe mbele yangu.
Sawa sawa. Haya, kichwa irudi chini. Shika hapa. Kichwa ikiwa chini, mkono mbele. Nawaona hapa ndani. Nataka ufungue hiyo dawa. Haya, mwagilia hapa. Tosha, tosha, tosha. Haya, ifunike.
By the babe, uliongea na your uncles?
Yeah, nimeongea na wao. Everything is in control na walikuwa nauliza kama umeenda kwa pasi kuongea na wao ukajua venye
Yeah, nilikuwa huko jana na pasi akaniambia kila kitu kaa ni ishakuwa ready, nimwambie tu.
Si sawa basi, so nimealika friends zangu wengine wenye tulisoma na wao hapo university, watakuwa as in kila kitu tu iko plan, as in iko venye tumeplan.
Yeah. Lakini si uko overexcited?
Yeah, lazima getting married bana. Niko happy, niko happy pia mimi.
Ni wote.
At least pia mimi nikupe na family.
Enyewe.
So basi hivi tu
Tuende hivyo.
Kila kitu kitakuwa sawa sawa. Haya. Ngwachu sasa, fanya mambo.
Sasa umesikia niliongea na pasi. Akaniambia time yenye tuko ready nimwambie. Other things atashughulika nayo.
So hii wedding ita happen date tulikuwa tumeplan, si ndio?
Yeah.
So kila kitu God is in control by the way.
Haya, toa kitu, toa kitu. Bariki Mungu wachu.
Naweza kutumia?
Tuma, tuma. Umeweka?
Naam.
Imeleta jina gani?
Anaitwa Jane.
Haya, toka sasa, rudi. Rudi nyuma nyuma.
God anaona kila kitu na anajua plan zetu plan zetu zote.
zote
Tunaelewa sasa venye kila kitu iko.
Eh, naelewa. Babe, nini mbaya? Nini mbaya babe? Nini mbaya? Babe. Eh, ai.
Ni aje? Bajia ni how much? Ah, si basi. Niwekee zote. Sawa, asante.
Ndo huyu aligeuka akawa kuku.
Huyu ni bibi yako?
Eh.
Huyu ni bibi yako huyu?
Ndo huyu amegeuka kuwa kuku.
Ah, bibi eh. Nasikia kuna roho fulani hapa ya mganga ndiye alifanya hii. Oh, nakwambia hii ni roho ya uganga. Tunaikemea in the name of Jesus. Hii roho ya uganga in the name of Jesus. Tunamkemea in the name of Jesus. Riswa, riswa, riswa. In the name of Jesus, leshe karaba jandere bazantoroba. Hii roho ya uganga tunarudisha mke wetu in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Ndio huyo. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndio huyo mke wako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you. Shantereba zandereba zantoroba. Kwa mke wako. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Oh, thank you Jesus. Jesus.